Mwanamke mwenye umri wa miaka 32 kutoka kijiji cha Emusala amewashangaza wenyeji baada ya kuteketeza nyumba ya mke mwenza kwa madai kuwa mmewe alimnyima pesa za kununua vyakula vya Krismasi.
Alikuwa anateta huyo anarudisha bibi yake mwenye amezaa na yeye mtoto. Ni sasa hakuwa amemrudisha, alikuwa huyo bibi alikuwa amekuja tu kumwambia huyo mtoto anatakana mahitaji. Sasa vile alisikia huyo mtoto anataka mahitaji, ndiye akatoka huko mbio akakuja akachoma nyumba.
Wenyeji wakiongozwa na Evelyn Kenyatta wanadai kuwa mshukiwa alitekeleza kihoja hicho baada ya kugundua kuwa mmewe alikuwa amempa mke mwenza shilingi 1,000 za kununua mapochopocho ya Krismasi, naye hakuwa amepewa chochote.
Kitendo yenye huyo msichana ametenda sio makosa mzuri, hiyo ni makosa ya kifo. Hata angeiua bibi, hata angepata kama bibi ako kwa hiyo nyumba na mtoto angeua hao watu. Ndiye akatoka hapa akakimbia mbio. Alikuwa anafikiria huyo msichana wa mtoto amekuja, lakini hakumpata na akachoma nyumba. Sasa hasira iliishia kwa nyumba na akachoma nyumba na akakimbia. Vitu yote, hakuna kitu yenye imetoka kwa nyumba hata moja, yote iliteketeka, yote kila kitu.
Huyu girlfriend alikuwa anasema Miti alichukua simu yake. Sasa kuchukua simu yake, na huyu msichana anasema alikatalia simu yake. Sasa kutokana na huo uchungu na hasira, yeye akakuja akawasha moto kwa nyumba.
Sikitisho ambayo kwa hii area sisi hatujaiona, kwa sababu ya mwanamke anakuja kudai pesa ya Christmas.
Hata hivyo, mmewe Dominic Miti anadai kuwa mshukiwa aliyekuwa na hasira alidinda kumsikiza hata baada ya kumwarifu kuwa alikuwa na mpango wa kumpa pesa za Krismasi.
Kuja kufika pale nikapata huyo msichana amewasha nyumba, nyumba inateketea moto, kila kitu yote ndani ikaungulia ndani. Kumuuliza ukomvi ni nini, anasema mimi nimesikia uchungu kurudisha mama mtoto mkubwa na mimi niko, mbona huwezi kunirudisha mimi? Nikamwambia sijarudisha mama mtoto, nimekuja, mtoto amekuja kunitisha vitu zake za Krismasi, na wewe pia utatafutiwa zako, kesho nitakutafutia. Kumbe yeye ametoka hapo kwa kilabu, amekuja wapi? Amekuja kuchoma nyumba.
Nikiripotia Shahidi TV, mimi ni Agnes Makoha.